Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi wa bwawa la Nsenkwa ni mradi uliosanifiwa kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa vijiji 16 vya halmashauri ya Mlele. Vijiji hivyo ni Inyonga, Kalovya na Kamalampaka kwa kata ya Inyonga, lakini pia vijiji vya Utende, Mgombe, Kanoge na Wachawaseme kata ya Utende, vijiji vya Mtakuja, Nsenkwa na Kaulolo kata ya Nsenkwa, vijiji vya Ipwaga, Mapili na Masigo kata ya Ilela na vijiji vya Kamsisi, Imaloduki na Songambele kata ya Kamsisi. Jumla ya wakazi wapatao 68,426 wanategemea kunufaika baada ya mradi huu kukamilika. Mradi huu ulisanifiwa mwaka 2015-16 na Wizara ya Maji kwa niaba ya Halmashauri ya Mlele, na bwawa hili lina uwezo wa kuhifadhi maji kwa ujazo wa lita bilioni 2.8 na ujenzi wake ulianza tarehe 3 mwezi wa 8 2018. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kazi zilizopangwa kufanyika katika mradi huu wa ujenzi wa bwawa ni ujenzi wa tuta ambalo tumepita na magari yetu, lakini pia tumepita tukitembea tukiongozwa na wewe, lenye urefu wa mita 650, lakini pia kupanga mawe upande wa ndani wa tuta, mawe ambayo tukigeuka tutayaona yakiwa yameanza kupangwa. Lakini kulikuwa na ujenzi wa utoro wa maji. Utoro wa maji ni eneo hili ambalo tumesimama. Kimsingi tukishazuia maji tunayoyahitaji, maji ambayo hatuyahitaji tunayaruhusu yatoke. Moja, kulinda tuta letu, ikiwa yatapita juu yanaweza kuharibu tuta, lakini pia kuna matumizi mengine huko yanakoelekea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo jingine ni ujenzi wa chemba kwa maana ya eneo sasa la kuchukulia maji kuyapeleka kwa ajili ya matumizi. Lakini pia kama sehemu ya ujenzi wa bwawa kulikuwa na ujenzi wa birika la kunyweshea mifugo na kulaza bomba, lakini pia ujenzi wa vituo viwili vya kuchotea maji. Jambo jingine ambalo lilikuwa ni sehemu ya ujenzi ni ujenzi wa daraja dogo na ujenzi wa nyumba ya usimamizi. Utekelezaji wa shughuli hizo ambazo nimezitaja, Mheshimiwa Katibu Mkuu, umefikia 90%. Ziko kazi chache ambazo zitakwenda kumaliziwa. Ilikuwa tu inasubiriwa mkandarasi tumalizie malipo yake ambayo alikuwa anatudai, na kwa bahati nzuri malipo hayo yamefanyika na sasa anafanya mobilization ya kurudi kumalizia hizo kazi ambazo nimezitaja, ikiwemo ile kumalizia shughuli ya mawe, lakini kustabilize utoro wetu wa maji usiweze kuchimbwa na maji yanapoanza kutoka. Maji tunayoona hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni ya msimu mmoja wa mvua. Kwa hiyo tunaamini kwa mvua za mwaka huu kiwango kitaongezeka. Gharama za mradi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi wa ujenzi wa bwawa hili kijiji cha Nsenkwa unatekelezwa kwa fedha za ndani kwa maana ya mfuko wa maji na serikali kuu. Mradi huu unajengwa na mkandarasi Hematec Investment Limited ambaye ni Mtanzania wa Dar es Salaam na unajengwa kwa gharama ya mkataba ya shilingi bilioni 2 milioni 895 laki 334 elfu na 474. Jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 924 laki 665 elfu na 569 na senti 70 zimekwisha lipwa hadi sasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, manufaa ya mradi huu ulikusudiwa kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wapatao 68,426 kama nilivyoeleza hapo awali katika vijiji vya Inyonga, Kalovya, Kamalampaka, Utende, Mgombe, Kanoge, Wachawaseme, Mtakuja, Nsenkwa, Kaulolo, Ipwaga, Mapili, Masigo, Kamsisi, Mwaloduki na Songambele.
Nimefurahi kuona fedha iliyotumika na fedha ya mradi huu ni ndogo, ni bilioni 2 na kidogo. Fedha inayowekezwa hapa na matokeo tunayoyatarajia, matokeo ni makubwa kuliko fedha inayowekezwa. Hongera sana Wizara ya Maji, hongera sana RUWASA kwa kubuni mradi mzuri kama huu. Lakini fedha hizi zinatakiwa ziwe na matokeo makubwa zaidi.
Unajua Ziwa Victoria tunatoa maji, wanakunywa wananchi wa sehemu nyingi. Hapo Sikonge nimeambiwa na wao watakunywa maji ya Ziwa Victoria na maeneo mengine, si ndio? Lakini Ziwa Victoria ndio tunalovua sato, sangala na samaki wengine. Uongo ukweli? Sasa hapa ni dhambi kupandikiza pia samaki. Sasa papandikizwe samaki ili wakati wananchi wanakunywa maji pia wapate na kitoweo, si ndio? Na hali ya hewa ya hapa na Mwanza ina tofauti. Wasukuma na Wakonongo si wale wale waliopo kule, si ndio wako huku? Wakipata na kasato na kasangala hapa dhambi. Pandikizeni samaki, sawa eh? Pandikizeni nini? Pandikizeni nini? Samaki. Hapa yuko mtu wa samaki, afisa samaki yupo, unaye? Yuko wapi? Njoo wewe mwenyewe mkurugenzi. Sasa mimi ili niwatengenezee mazingira watu wangu, nipeni 500,000 ya kununua vifaranga vya kuanzia. Sawa? Nunueni vifaranga wekeni hapa wa samaki. Sawa bwana?
Ndio.
Sasa nimetoa mimi hiyo, wewe nenda kaongezee na wewe, lakini wewe wa RUWASA, sikiliza. Tafuta shilingi 1,000,000. Vifaranga wa 2,000,000, wewe mkurugenzi 500,000 na Mbogo sogea, yuko wapi?
Sawa.
Nyinyi mkikosa 500,000 mtakuwa mnashangaza kabisa. 500,000 tu. Wala msiweke vitu vingi kwa sababu wale samaki wanazaliana sana. Samaki wa 2,000,000 wanatosha. Sasa huyu wa RUWASA atatoa 1,000,000 atakukabidhi. Sawa bwana? Utakotoa wewe na meneja wa mkoa yuko wapi? Njoo. Si tunataka matokeo, simama pale. Wewe ndio nakuagiza kwa sababu wewe ndio mkubwa wa yule. Wewe tafuteni 1,000,000, wewe tafuta 500,000 na mimi namkabidhi DC. DC sogea pale, ndio utakuja kupandikiza hao samaki, si ndio la ya ujelajela? Kwa hiyo pandikizeni na samaki, msilete sababu. Sawa? Sasa niambie ni lini mnakamilisha? Maji yapo, samaki wapo wanakouzwa, tafuteni, leteni vifaranga lini? Baada ya wiki moja, siku 7. Leo leo.
Sawa.
Leo leo. Sasa kesho, kwa sababu leo mpo kwenye ziara. Sawa eh?
Ndio.
Fanyeni kazi hiyo, pandikizeni, na mimi nitapenda kuona picha mkiwa mnapandikiza. Na mtapewa maelekezo na wataalamu. Msije mkawapandikiza samaki wakaenda kufa, kwa sababu na wao wana taratibu zake za kuwekwa majini, si ndio? Mmenielewa?
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wa kilimo, ili huku mbele ni bonde, si ndio? Na haya maji yanaweza yakaratibiwa, watu wakalima msimu wote wakati maji yako hapa, si ndio? Badala ya kuweka nani, wekeni outlet kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini tengenezeni mazingira ya kuwa na uhakika wa outlet ya kutoa maji kidogo kidogo kwa kilimo. Lakini mstadi muone kama itawezekana. Kama haiwezekani, endeleeni na utaratibu mliojiwekea. Tunataka kuwa na matumizi ambayo yanaleta faida chanya nyingi. CCM oye! CCM oye! Na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunajenga mabwawa mengi ya namna hii ambaye yanatunza na kuhifadhi maji ya mvua ili tusiyapoteze bure, na maji ya mvua yalete tija ya matumizi mengine ya kurahisisha huduma ya maji na huduma nyinginezo kwa binadamu. Bwawa kama hili tukitenga mabwawa 100 kila mwaka, baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna changamoto ya maji kwenye nchi hii kwa 100%. Kwa sababu mvua lazima itanyesha. Itanyesha kidogo, lakini ikiongezeka hapa maji yatakuja na yataondoka kwenda kusaidia watu wengine. Hayo ndiyo malengo na hayo ndio utekelezaji wa ilani wa vitendo. Mwaka huu wenzetu Wizara ya Kilimo wana mabwawa zaidi ya 100, lakini wana visima vingi sana, na ninyi mna mabwawa mengi. Pelekeni kwenye mabonde mengi mabwawa, fanyeni usanifu, ombeni fedha, na sisi kazi yetu itakuwa ni kusukuma fedha ili tuwe na mabwawa kama haya mengi zaidi. Lakini wito wangu sasa kwa halmashauri, ili eneo sasa hivi watu wote watataka wakimbilie kujenga pembezoni, tengeni eneo kubwa sana ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi kutokana na shughuli za binadamu kuzunguka bwawa hili. Mkiruhusu shughuli za binadamu humu pembeni za kilimo hasa, udongo utarushuka kwenye bwawa hili. Bwawa hili litajaa tope. Likijaa tope, faida yake itakuwa ya muda mfupi. Zuieni watu kufanya shughuli kuzunguka eneo hili, lakini tengenezeni mazingira. Pale Singida Wana bwawa linaitwa Singidani. Leo hii ukienda Singida, hoteli nzuri utayolala iko pembezoni mwa lile bwawa, na ukienda utafikiri haupo Singida, utafikiri umeenda ziwani au upo pembezoni mwa bahari. Hapa mwaka huu mvua ikinyesha, maji yataongezeka zaidi. Yakiongezeka zaidi, nyinyi halmashauri mnataka mapato. Shikeni maeneo yale yote yanayozunguka kule pembeni. Kama yanahitaji fidia, tengeni fidia, toeni fidia kwa wananchi. Tafuteni wakina Kamwelwe ambao kidogo wana exposure, wawalete watu, wajenge hoteli nzuri. Utalii ukanda huu unafunguka kwa kasi. Wakijenga hoteli hapa, yupo mtu atatoka tu sehemu za pembezoni kuja kupumzika pembeni ya maji. Ndiyo maendeleo, ndiyo faida ya kuwa na miundombinu ya namna hii inayoongeza thamani ya mambo mengine. CCM oye! CCM oye! Lakini mmesema kuhusu swala la upelekaji wa maji kwa wananchi. Sasa wekeni kasi kwenye kupeleka maji kwa wananchi. Maji yameshafika, maji yameshajaa. Sasa nyinyi mweke nguvu kwenye kusogeza miundombinu ya kupeleka maji kwa wananchi. Haitapendeza sasa tena tucheleweshe hilo zoezi la pili. Zoezi la kwanza limeenda vizuri, najua kuna kazi bado hazijakamilika, lakini wakati zinakamilishwa hizi, na wananchi waanze kupata matokeo ya uwepo wa bwawa hili. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Nilichofurahishwa ni kwamba mmedesign mradi unaenda kwa watu wengi sana, zaidi ya watu 60,000 nimeambiwa. Huu mradi mmoja unaenda kusaidia wananchi wengi namna hiyo, na kwamba utapandisha upatikanaji wa maji kwenda 90% na kidogo. Hiyo ndio kazi ya wataalamu, kubuni vitu ambavyo vinaleta matokeo makubwa, vitu ambavyo vina tija pana, vitu ambavyo vina thamani ndogo, lakini matokeo yake yanaleta madhara chanya kwa wananchi wengi sana. Hongereni sana, endeleeni hivyo. Hivyo ndio tunataka wataalamu mfanye. Lakini hili sasa la kubuni, la kupeleka miundombinu lisiwe tena la hadithi. Pelekeni miundombinu kwa haraka, na kama mna changamoto tunongonezeni wakati tunatembea. Tuambieni hapa, mkuu, ukitusaidia hili tutaenda kwa spidi zaidi. Ukitusaidia hili mambo yatanyoka haraka. Haiwezekani tumekuja hapa tumemkuta na Chief Kayamba alafu tutoke bado kuwe na changamoto. Kweli si kweli? Eti chief, itakuwa mbaya eh? Tunataka tumekutana na chifu na mambo yafanane fanane na hadhi yake na vazi alilolivaa, si ndio? Nawaomba sana tuchangamke, tuweke mambo sawa, na ninyi msukume sasa maji yaende kwa wananchi.
Shoprite.